Mheshimiwa Hemed ametoa maelekezo hayo alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania TAKUKURU pamoja na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar ZAECA walipofika ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Amesema taasisi hizo zimefanikiwa kurejesha fedha nyingi za Watanzania, hatua ambayo imejenga imani kwa wananchi na kuwataka kuendelea kufuatilia maeneo mengine yenye harufu ya rushwa na kuchukua hatua zinazostahiki kwa maslahi ya taifa. Aidha, Mheshimiwa Hemed amezitaka taasisi hizo kubuni mbinu mpya za kisasa ambazo zitaweza kuwarahisishia katika majukumu yao ya kazi ili kuweza kuwadhibiti wanaohujumu uchumi wa nchi.
Kazi hii ambayo tunaifanya ni kazi kubwa, lakini ni kazi muhimu sana kwa maslahi ya taifa letu. Tusirudi nyuma, sote tushikamane, tushauriane, lakini tusaidiane maarifa, kuona kila siku tunakwenda na mbinu mpya na za kisasa kulingana na hali ya dunia ilivyo.
Makamu wa Pili Rais wa Zanzibar amezitaka taasisi hizo kuendelea kutoa taaluma juu haramu wa rushwa na uhujumu wa uchumi na kusema kuwa viongozi wa kitaifa wataendelea kutumia nafasi zao katika kuelezea uharamu wa vitendo hivyo.
Lakini lengo ni kuzuia, na lengo si kumshika mtu. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu mmekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu kwa Watanzania, kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania bara. Tuendelee kufanya hivyo, tuendelee kuwaelewesha wananchi, na sisi kwa upande wetu viongozi tutajitahidi sana tutakapopata nafasi, ajenda ya kupiga vita na kukinga rushwa iwe ni ajenda yetu kila pahala, ili na wananchi waelewe na waendelee kutoa mashirikiano kwenu na kwetu sote, ili kazi hii iweze kutendeka vizuri na kwa salama zaidi.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Tanzania TAKUKURU, Bi Neema Mwakalyelye amemweleza makamu wa pili Rais wa Zanzibar kuwa taasisi hizo zinashirikiana hasa katika kusimamia mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu kupambana na rushwa.
Lakini pia tunashirikiana katika kujengeana uwezo. Hii mafunzo ya sasa ya uongozi ni hatua tu ambayo imekuja baadaye sana.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi Zanzibar ZAECA ACP Ahmed Khamis Makarani ameeleza kuwa ZAECA pamoja na TAKUKURU wanaisaidia serikali katika kupambana na rushwa na uhujumu wa uchumi na kuongeza kuwa hadi sasa wameshapiga hatua kubwa kwa pande zote mbili.
Sisi na wenzetu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa Tanzania Bara tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana. Mimi nimekuja nimerithi, nimeyakuta yameshamiri, mimi nimeendeleza.
Nikiripoti kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili Rais wa Zanzibar.